Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko katika shule ya msingi Turiani Magomeni, ambapo kuna jumla ya vituo vya kupigia kura zaidi ya 9 mpaka 10, ambapo wananchi wa maeneo haya ya Magomeni watapata fursa ambayo ya kupiga kura ya kuchagua viongozi wanaotaka katika vituo hivi ambavyo vipo hapa. Ngoja tujaribu kuzungumza na wakazi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia majina yao, wamejiandaaje kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika kesho. Vile vile na wale ambao hawajaona majina yao, nini wanaiambia serikali na nini wanaiomba serikali ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba. Ungana nasi, mimi naitwa Miraji Abdallah.
Naitwa Mama Karimu.
Jina lako umeliona?
Jina langu sijaliona mpaka sasa hivi.
We ni mkazi wa maeneo haya
Mkazi wa Ndugumbi hapa.
na umejiandikisha na umefuata taratibu zote kwa ajili ya kupiga kura.
Yaani taratibu zote nimefuata.
Sasa utafanyaje mpaka muda huu hujaona jina lako?
Ndio sijui yani hapa cha kufanya.
Umejaribu labda kwenda serikali za mtaa ili kufahamu nini cha kufanya?
Ndio nataka nikitoka hapo nipitie hapo nikaulizie utaratibu wake unakuwaje kama jina sijaliona.
Okay. Basi una lolote la kuiambia labda serikali?
Sina lolote, nawatakia tu kazi njema. Uchaguzi uende salama salmini, uwe na amani.
Naitwa Mama Rukia.
Vipi jina lako umeliona?
Nishaliona.
Hebu tuone liko wapi?
Alipo hapa Ndugumbi.
Liko?
Liko tu nani? Makanya. Nimepigia Makanya mimi.
Kuna tofauti gani hapa? Hapa ni Ndungumbi,
Hii ni Turiani.
hii ni Turiani. Wewe ni kwa Makanyi, kutoka hapa ni umbali gani?
Sio mbali sana. Kutoka hapo kwa Binyau sio mbali.
Sasa wewe hapa umefuata nini?
Nimemleta mwenzangu, nimemsindikiza.
Yeye mwenzio jina lake ameliona?
Yeye bado anatafuta.
Wewe kule umeliona jina lako?
Hivi yangu nimeliona.
Umejiandaje na uchaguzi labda?
Amejiandaa vizuri tu.
Saa ngapi kesho utakuwepo tayari katika mstari wa kupiga kura?
Mida saa mbili mbili na nusu hivi tayari sana.
Mapema tu. Unaambiaje labda Watanzania ambao na wenyewe wanaelekea kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Naambia yani na wao wawe na changamoto kumchagua vizuri na wao rais wanaompenda.
Naitwa Mama Salum,
Unatokea mtaa gani?
natokea Makanya Bondeni.
Naona kama umeanzia pale umekuja hapa, vipi, kuna shida?
Jina langu mpaka sasa hivi sijaliona.
Umemaliza majina yote labda?
Huu upande huu ushamaliza, naelekea hivi sasa.
Okay, basi hebu tuende kwanza tuangalie na hiyo sehemu nyingine, alafu ndo tutazungumza. Mama anajaribu kuangalia jina lake, kapita sehemu kadhaa na anaendelea kuangalia.
Kwa hiyo ni ushawahi kuja kabla au ndio mara yako ya kwanza kuja kuangalia majina?
Ndio mara yangu ya kwanza kwa sababu nilikuwa nimesafiri, nimerudi jana.
Okay. Kwa hiyo kesho sasa ni uchaguzi, unajisikiaje kukosa haki yako ya msingi?
Ndio hivyo, sina jinsi.
Mm.
Kwa sababu kitambulisho changu tuseme mara ya kwanza 2015 alipigia hapa.
Mhm.
Na kitambulisho changu imeandikwa hapa, lakini sasa jina langu ndo sijaliona.
Okay, asante sana mama.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tupo katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuangalia majina yao. Sio vibaya kama tukizungumza nao kidogo tupate lolote kutoka kwao. Mzee, shikamoo.
Marahaba mwana, vipi hali?
Salamu. Naitwa mzee nani?
Naitwa Joseph Simon Luvanga.
Mzee, mbona nakuona kama ndo umefika sasa hivi, labda umefika kufanya nini hapa, labda tunataka kufahamu.
Nimekuja kuangalia jina langu nione mlango gani nitakuja kupiga kura.
Wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Kigogo,
Hichi kituo kinaitwaje?
Kigogo Kati.
Kigogo Kati. Labda umeshaangalia jina lako?
Ndio nafika nimewakuta ninyi hapa, hata sijaanza hata kuangalia.
Labda wewe kwa ushauri wako, labda unatamani kesho kuwa na utaratibu gani ili zoezi liweze kwenda kwa haraka?
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri kama haya majina haya yangekuwa yamebandikwa kwenye milango ile ya kupigia kura, ili mtu akiangalia jina lake anajua kesho mlango huu ndio nitapigia kura, kuliko kuja kuangalia huku sasa sijui, hata sijui nitaenda kupigia mlango gani.
Kwa hilo ndo naona kwamba lingefanywa hivyo lingepunguza.
Lingepunguza msongamano, maana mtu asingekuja tena huku. Kama hivi nimekuja kuangalia jina, Ina maana kesho ningelenga tu kwenye mlango wangu naenda kupiga kura.
Ikitokea labda jina lako hujaliona na muda kama huu utafanya nini?
Basi kama jina hakuna, lakini ninategemea liwepo, maana nilishakuja.
Ukalikuta?
Nilishakuja kabla wakakagua kwenye mashine zao, wakasema jina lako lipo, kwa hiyo kituo cha kupigia kura kitakuwa hiki Kigogo Kati. Lakini kwenye karatasi humu ndio mara ya kwanza kuja, lakini nilivyokuja awamu ya kwanza nilikuta zile mashine zipo, kwa hiyo waliangalia kwenye mashine.
Unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020?
Naomba tu wajitokeze kuja kupiga kura ili tumpate rais yule tunayekutaka.
Asante.
Asante.
Bado tupo na wananchi wa maeneo ya Kigogo hapa, nipo na anko mwingine. Anko, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Hamisi Musa Mbwile.
Hamisi, jina lako umeliona?
Bado
Umekuja muda gani?
muda mfupi tu ndio kuja sasa.
Ikitokea sasa labda hujaliona jina lako utafanya nini?
Nitakuja tena niangalie tu mpaka nijue kwamba haki yangu itapatikana.
Ulijiandikishia hapa? Na labda hapo awali ulishakuja kuulizia kwamba jina lako lipo tayari katika zile mashine?
Juzi mwanangu aliliona, lakini kwa jana walichana, sasa leo wamebandika tena, ndio bado sijaliona nikaangalia.
Kwa hiyo haya majina ni mapya, ya zamani ilichanwa. Okay, labda unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020?
Kwa fupi naelezea tu kwamba tujitokeze ili kupiga kura.
Kitu gani unatamani usikione katika uchaguzi huu?
La kwanza natamani isitokee fujo, kuwe na amani na tuchague kwa makini, kuwa na kiongozi aliyokuwa mbora pamoja na wabunge na madiwani.
Kitu gani unatamani kukiona katika sehemu vituo vya kupigia kura? Unatamani kukiona yani kizuri?
Kwa ufupi mimi ninachotamani kuona utulivu na amani tukiwa tukipiga kura.
Utulivu na amani ndio anachotamani kukiona Brother Hamisi hapa katika siku ya kupiga kura ya kuchagua viongozi mbalimbali. Tunaendelea kutembelea katika vituo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam ili kuweza kuangalia maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu 2020.
Asante.
Wananchi wanaendelea kukagua majina yao. Habari yako? Unaitwa mama nani?
Mama Elisi.
Mama Elisi ni mkazi wapi?
Hapa Kigogo.
Umejiandikishia kituo hiki? Jina lako umeliona?
Ndio nimeona.
Hebu tuende ukanionyeshe. Mama anakwenda kunionyesha jina lake. Yeye ameshaliona jina lake. Ni kituo hiki cha Kigogo. Kigogo gani kinaitwa?
Tatu.
Kigogo Kati. Hapa kuna vituo vingapi vya kupigia kura?
Kuna hiki na pale serikali za mitaa. Zipo sehemu nyingi, sijui tatu.
Viwili tu. Tuone basi jina lako mama. Mama huyu ameona jina lake. Kumbe masafa eh.
Kama ameliona huyo
Sikae hapa mengine chini.
bado.
Naitwa Neema, wamenitafutia watoto hapa lakini
Neema, ni kwa maana.
ilikuwa huko.
Liko wapi?
Sehemu hizi hapa. Sijui ni hao yaliochanika lakini ilikuwa huko.
Neema nani?
Shembilu Beno.
Neema. Ili hapa. Neema Shembilu Beno.
Shembilu Beno.
Hai sana kuona jina lako.
Nimefurahi.
Kesho saa ngapi utakuwa katika mstari wa kupiga kura?
Mimi nitakuwepo asubuhi mapema ili niendelee na shughuli zangu.
Unatamani kutokuona kitu gani, kutokiona kitu gani katika uchaguzi huu?
Amani.
Unatamani uione amani.
Amani.
Sasa ili tuione amani, unawashauri nini wa Tanzania?
Na washauri tukishamaliza kupiga kura, twende tukasubiri majibu nyumbani.
Kama inavyoelekeza serikali eh? Labda unatamani asubuhi ukifika katika vituo vya kupiga kura ukute kitu gani ili kazi iende haraka haraka?
Nataka yani kuwe na usimamizi, kusiwe na vurugu na vitu viwe vimeshakamilika. Tukifika tunapiga tu kura na
Kwa sasa hivi hapa uko kibiashara.
hapa ndio biashara.
Basi mama, asante.
Na pia ni mfanyakazi wa hapa hapa shule.
Mwalimu?
Ni mlinzi.
Mlinzi. Kwa hiyo unapiga jiwe mawili kwa ndege moja. Eh? Asante mama, wewe kweli mtu wa kazi.
Haya.
Hapa kazi tu eh?
Hapa kazi.
Asante. Huyu ni mama ambaye anasema yeye anaitwa Neema, ambaye yupo hapa katika shule ya msingi ya Kigogo. Ni Anafanya biashara ndogo ndogo, lakini vile vile pia ni mlinzi, ametuonyesha jina lake. Bado tunaendelea katika vituo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam kuangalia maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Baki na sisi ndani ya Mwananchi Digital, kwani utapata kile ambacho unakihitaji. Bado tunaendelea, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko katika ofisi za afisa tarafa eneo la Kawe, ambapo pia ni mojawapo ya kituo ambacho kitatumika kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kama unavyoona tumetembelea vituo mbalimbali na baadhi ya vituo watu wanakuwa wengi wakiangalia majina yao ili waweze kujihakiki ili katika zoezi lisiwe gumu siku ya kupiga kura. Lakini bahati nzuri unaweza ukasema katika eneo hili tumekuta kidogo hali tofauti. Bado watu sidhani kama watu walikuwepo, lakini naona ni eneo tupu ambalo watu hapana, hakuna watu kwa ufupi, lakini majina kama unavyoona yapo yameshabandikwa. Bila shaka wahusika watakuwa wamesha verify, yani wamesha hakiki majina yao na wako tayari kwa ajili ya kuchagua kiongozi kwa siku ya kesho. Hii Mwananchi Digital inatembelea sehemu mbalimbali, na ukiangalia pia kama unavyoona katika hii ofisi ambayo itatumika, ambayo kwa kawaida ni ofisi ya afisa tarafa, tarafa ya Kawe, kuna maandalizi kama unavyoona, maternity yamekwisha wekwa. Mzee naona amekuja kuhakiki jina lake. Bahati nzuri tuongee naye kidogo. Mzee, habari yako?
Salama bwana.
Kidogo labda angalia kamera. Anaitwa mzee nani?
Ibrahim.
Mzee Ibrahim, ndio umefika muda huu na kuona umekuja kuhakiki jina lako. Ni kwa mara ya kwanza au umekuja tu kuthibitisha?
Ndio, nilijiandikisha sasa ndo nimekuja kuangalia namba yangu nimepangiwa labda sehemu gani. Sababu sehemu za kupigia kura ziko zitakuwa ni A sijui B sijui wapi, sasa sijajua.
Mbona kama umekuja muda kidogo umeenda kulingana na majukumu, au ulifikiri kutakuwa kuna watu wengi umeona bora apungue, wewe ukija usikute foleni?
Majukumu yalikuwa yamenibana.
Uchaguzi huu mwaka 2020 unadhani utakuwa ni uchaguzi wa aina gani?
Uchaguzi ni uchaguzi tu, hauna wa 2000 wala wa 2015. Kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote. Wagombea ni wale wale, wapiga kura ni wale wale.
Unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu huu?
Tuwe watulivu tu, tuwe wasikivu na tupige kura, tuende nyumbani tukapumzike, tusubiri matokeo.
Sasa endapo jina lako hutaliona, yani utajisikiaje?
Lazima nitajisikia upweke kwa sababu nina hamu ya kupiga kura.
Tunatembelea vituo mbalimbali ili kuweza kuangalia maandalizi yakoje kuelekea katika zoezi zima la upigaji kura. Endelea kukaa na Mwananchi Digital ili uweze kufahamu mbalimbali na maandalizi ya vituo vyote karibia jijini Dar es Salaam. Maandalizi yamefikia wapi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kuwa nasi. Tupo katika shule ya msingi ya Mugabe iliyopo Sinza Kijiweni. Hii pirika zote hizi ni kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na hawa ni raia bila shaka ni wa maeneo ya hapa ambao wamekuja kuhakiki majina yao kwa tayari kabisa kwa ajili ya kupiga kura siku ya kesho. Sio vibaya tukapata maoni ya wahusika ambao ndio tumewakuta. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaongea na Mwananchi Digital. Sijui mzee unaitwa nani?
Naitwa Ismail.
Mzee Ismaili, mbona umekuja muda wa jioni kidogo kuhakiki jina lako?
Ndio nimewahi, nilikuwa na shughuli zingine. Nimepata sasa hivi nimekuja. Nishaliona tayari jina.
Umeshaona jina lako?
Nishaliona jina langu tayari.
Kwa hiyo kesho saa ngapi utakuwepo katika mstari wa kupiga?
Kama kwa saa 1 hiyo saa 2 naishi hapo jirani tu.
Ujumbe wako kwa Watanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Wajitokeze wingi katika kupiga kura hii. Wajitokeze kwa wingi sana kupiga kura. Wasidharau. Unajua mtu anaweza kadharau akasema kwamba watu wengine wanapiga, kwa hiyo kura yangu moja mimi haitoweza kuleta madhara yoyote, lakini sio kweli. Unajinyima mwenyewe haki yako kuna nini ya kupiga kura.
Na ujumbe labda kwa serikali?
Ni kuzidi kama mwakani wakani miaka 5 baadaye kwani wakaandika tena hizi waweke kwa alphabet vizuri tu.
Bwana, kama A inakuja A afu Salma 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 au Ismail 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 wote, lakini mwingine utakuta huku, mwingine utakuta kule, inakuwa tatizo kubwa kwa kweli.
Asante mzee.
Bwana, napanga kwa utaratibu, kwa sababu mimi kuta jina langu imeanza E, nimekwenda kote mpaka kule pale nikaliona liko sehemu za chini kule, unaona sasa inasumbua sana.
Kidogo inasumbua. Asante mzee. Okay, tunaendelea mtazamaji wa Mwananchi Digital. Ni watu wengi kidogo, ni majira ya jioni, saa inaelekea saa 12. Tuongee na dada. Dada, mambo? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Mkazi wa Sinza.
Jina lako umeshaliona?
Ndo naliangalia.
Kwa nini umechelewa?
Kazi.
Sasa ikitokea hujaliona jina lako utafanyaje?
Na imani inatokea kwa sababu nimeandikisha juzi tu.
Ah, umeandikisha juzi.
Nimeandikisha juzi. Litakuwepo tu hapa.
Okay. Labda kuelekea uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020, unawaambia nini Watanzania?
Naomba tuwe na utulivu, unajua uchaguzi huu mkubwa. Kila mtu anaongea lake.
Kwa serikali je,
Kwa wote tu lazima tuwe utulivu, tupige kura, tuwae majumbani kwetu, tukubali majibu yetu.
wewe ukipiga kura utaondoka utakaa bado?
Mimi nitaondoka.
Utaondoka. Utaenda kwenye kazi kama serikali ilivyoamrisha.
Naenda kwenye kazi ndio. Naogopa matokeo ya ajabu ajabu.
Haya, asante. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Shomari Shabani.
Shomari, mbona umechelewa kuja kuhakiki jina lako?
Si unajua mishemishe tena.
Kidogo basi geuka hivi uonekane sura kidogo. Sasa umeshaliona?
Bado ndo natafuta.
Usipoliona sasa itakuwaje?
Nakuja hivyo hivyo tu.
Kufanya nini sasa?
Piga kula.
Utapigaje sasa?
Wataniangalia kwenye kompyuta.
Ah, kumbe inakubalika eh? Ujumbe wako kwa labda kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Ujumbe wangu tumchague tu rais wetu huyo huyo tuliokuwa naye, tumpe huyo aendelee kumaliza kazi yake.
Asante, asante sana. Asante. Mama, unasema habari kwanza mama.
Salama.
Geuke basi huku kidogo mama. Umeshaliona jina lako?
Jina langu nishaliona.
Liko wapi?
Nimeshaliandika.
Au umeliona wapi? Kwenye roho hii au ile kule?
Kwenye H.
Hapa eh?
Kwenye H.
Kesho unaangalia?
Naangalia wanangu sasa. Majina ya wanangu.
Kesho saa ngapi utakuwepo hapa?
Mimi 12 tu nimeshaamka. Niko hapa. Mpaka kieleweke.
Kuna kitu umezungumza unasema kwamba asipoliona anatakiwa kesho.
Ajaribu kuja, labda kutakuwa na mpangilio kwenye kompyuta, labda kuleta sijui kompyuta. Kwa sababu kitambulisho si unacho? Kama kitambulisho anacho atakuja.
Ujumbe wa mama, kama hujamuelewa mama anasema hata kama jina lako hujaliona leo hapa katika hizi orodha, unaweza ukafika, kisha wasimamizi wa uchaguzi wataangalia kwenye kompyuta, huenda ukakubaliwa kupiga kura. Kwa hiyo hata kama hujaliona jina, usikate tamaa mapema.
Labda kutakuwa na maswali. Je, ulijihakiki?
Ndio.
Ah, sikujihakiki. Hapo kutakuwa na mtihani. Au manake kuna mawili. Waliojiandikisha, waliopiga kura tangu 2015 majina yapo. Lakini siku ile ya kupiga kura wengine hawakuwahi kupiga kura kutokana na majina hayakujionyesha jinsi tulivyokuja kuhakiki, tuliambiwa hivyo. Kwa hiyo lazima uje kujihakiki. Kwa sababu kuna watu walikuwa hawakupiga kura mwaka 2015 kutokana na majina yalikuwa hakujitokeza katika kompyuta zao. Kwa hiyo njooni wananchi mjihakiki tena. Kwa hiyo tulikuja tukajihakiki, tukaona majina yetu, lakini kwa wale waliokuwa hawakuonekana walipewa tena vitambulisho.
Maji wa Mwananchi Digital, naomba niongee na mama, usikimbie basi. Ngoja niongee na brother. Brother, habari za saizi?
Safi, habari ya leo.
Salama. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Mgareshe Mzashi.
Umeshaliona jina lako?
Ya, nishaliona.
Ujumbe wako kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Ujumbe wangu kwa Watanzania wote, kesho wajitokeze kwa wingi, kila mtu aje kutumia fursa yake, aje kupiga kura, amchague diwani wake, amchague mbunge na amchague rais. Kwa sababu huwezi kukaa nyumbani tu kalalamika au matokeo yanatoka baadaye unasema fulani sijui nini nini, najua iko hivi hivi. Hapana. Katumie nafasi yako ya kisheria, nafasi yako ya kikatiba ili umchague kiongozi unayemhitaji.
Unadhani, unatamani kuona nini kesho katika vituo vya kupigia kura?
Nachotamani ni kuona Watanzania wengi wahamasike kuanzia leo.
Na si leo tu, tangu kwa kipindi chote wamefuatilia mikutano ya kampeni, nafikiri kuna vitu wamevipata kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo hicho tu kifanye kuwahamasisha kesho wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kutoka hapa shule ya msingi Sinza Mugabe katika kituo kingine ambacho kitatumika kwa ajili ya upigaji kura. Hii ni Mwananchi Digital, tukutakie kuendelea kuifuatilia ili uweze kupata matukio mengine pindi tu yanapotufikia tuweze kukupasha. Asante.